Mpendwa mtazamaji wa TBC1, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2018. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 47 aya ya kwanza hadi ya 9 na aya ya 12. Injili ni Injili ya Yohani sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 5 hadi ya 16. Tusikilize Injili. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu akamwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamwambia, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende." Basi wakamuuliza, "Yule aliyekwambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi." Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kuwa ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika masomo yetu ya leo wazo kuu ni moyo wa huruma na msamaha kwa watu wote. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, katika kipindi hiki cha Kwaresma daima huwa tunaongozwa na wazo kuu la kufanya toba na kumrudia Mungu. Kwa hiyo, kwa kuwa sisi tu viumbe wa Mungu, tunapaswa kumrudia yeye kwa wokovu wetu. Pamoja na hayo, katika masomo yetu ya leo, sasa somo la Injili, Yesu anatualika tuwe na moyo wa huruma na msamaha kwa wale wanaoteseka. Akiongozwa na moyo huo wa huruma na msamaha, tunamuona Yesu akimponya mtu mwenye ugonjwa wa kupooza na kumpatia furaha ambayo alikuwa anaitamani sana tena kwa muda mrefu. Kwa kuwa sisi ni wafuasi wa Yesu, tunapaswa daima kumwiga yeye, yaani kutenda kama alivyotenda yeye. Hivyo basi, kila Mkristo ana wajibu wa kuwasaidia wale wanaoteseka kwa sababu mbalimbali. Tunapaswa kutambua kuwa kwa kuwasaidia wenye shida na wanaoteseka, tutawafanya watu waweze kumwona Mungu kwa ukaribu na upekee zaidi kupitia matendo yetu mema, kama vile Mtume Yakobo anavyotufundisha katika waraka wake kwa watu wote kuwa dini ya kweli ni ile ambayo watu wake wasaidia wajane na yatima, yaani wahitaji. Rejea waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza aya 27. Pia tunapaswa kutambua kuwa daima Bwana wetu Yesu Kristo hujifunua kwetu kupitia wahitaji na watu wenye shida mbalimbali. Yesu alijifananisha na watu kama vile wagonjwa, wafungwa, wenye njaa na kiu na watu wasio na nguo. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi 46, ambao kwa kuwasaidia watu kama hao tutakuwa pia tumejiwekea hazina mbinguni. Hivyo basi, pamoja na kufunga, kusali na kuomba, Pia tunaalikwa tuwasaidie wenye shida na wahitaji daima. Kwa kufanya hivyo tutaweza kuwapatia furaha ya maisha, pia tutakuwa tumejiwekea hazina mbinguni. Pamoja na hayo, tunapaswa kuacha dhambi na kufanya toba ya kweli na kukusudia daima kutenda yanayopendeza machoni pa Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo, tumwombe Mungu atujalie moyo wa huruma na msamaha tuweze kukua zaidi kiroho. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Christian Fabian Mbaule wa Jimbo Katoliki la Morogoro kutoka Segerea Seminari, mwaka wa 3 wa teolojia.